This is Madora TV. Unaweza ukatufollow katika akaunti zetu za Instagram Madora TV, lakini pia unaweza uka subscribe YouTube channel yetu Madora TV. Unaweza ukanifollow katika akaunti yangu Instagram Kisabela_official, lakini pia unaweza ukamfollow director wangu kwa akaunti yake ya Instagram Director Ami. Leo hii niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa. Nadhani huenda sura ikawa ngeni kwako, lakini ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi tunaufahamu wimbo wa Tunalindwa na Yesu, labda kuna wengine watakuwa hawamfahamu mwimbaji ambaye ameimba wimbo huu.
Mwimbaji aliyeimba wimbo huu ni Debora Kihanga, ndo mimi mwenyewe. Usiku na mchana anapambana Bwana, wachawi kitu gani kwetu? Haleluya. Oh, tunalindwa na Yesu, tunalindwa, tunaogopa kwa nini? Usiku na mchana yupo na sisi Bwana, tumuofu nani tena? Hey. Usiku na mchana anapambana Bwana, wachawi kitu gani kwetu? Haleluya. Ah.
Lakini pia tumeona huo wimbo mara ya kwanza ulifanya wewe kama wewe, lakini mara ya pili tumeona remix amefanya na Martha Mwaipaja. Ilikuwaje kwaje mpaka mkafanya remix ukiwa na mwimbaji mkubwa kama Martha?
Ni kwamba wimbo huu, niseme kwamba wimbo huu ni wimbo ambaye ulionitambulisha. Kwa hiyo baada ya wimbo ulivyonitambulisha, ni kwamba wimbo huu ulibariki kila mtu. Ni kwamba huu wimbo mara nyingi nilikuwa naenda kule kwa kanisani kwa mchungaji, kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, mama mchungaji Martha Mwaipaja. Yani nilikuwa naenda sana kanisani kwake, yani alinialika sana kupitia wimbo huu. Kwa hiyo wimbo huu alikuwa anaupenda sana sana. Kwa hiyo akaniambia nataka niimbe huu wimbo, nipe wimbo nifanye remix. Nikaona kweli mama mchungaji Martha Mwaipaja huu wimbo anaupenda sana. Kwa hiyo nikamwambia nikaona ni bora nipige nini remix. Na kweli nilivyofanya remix, maana wimbo aliupenda sana, aliutendea haki. Na ukisikiliza kwenye verse yake kabisa ni wimbo aliuimba kama ni wimbo, maana wimbo huu ule wa kwanza niliouimba ni wimbo ambaye aliupenda na ule wimbo ulimbariki sana. Ndio maana nikaona nipige remix, nikamwambia njoo tupige remix, na kweli nilivyopiga remix amefanya vizuri zaidi hata kuliko mimi mwenye wimbo. Niseme tu kweli kutoka moyoni, amefanya vizuri kwenye verse yake. Yaani unaisikia kabisa, yani amefanya vizuri, maana wimbo aliupenda sana. Yes.
Kuna baadhi ya waimbaji mtu ukifanya wimbo wake huwa wanakasirika sana, wengine huwa wanashtakiana. Lakini tunaona kwako Martha akafanya remix ya wimbo wako, lakini umenyamaza kimya, labda alikulipa pesa yote mpaka akafanya.
Hapana, mimi niliona kwamba ni kwamba mimi ndo nimefanya remix, sio yeye. Yeye alipenda wimbo. Mara nyingi nilikuwa naenda kanisani kwake, ananiita njoo, mimi napenda ule wimbo, napenda ule wimbo. Na kweli kila nilikuwa nikisimama kanisani kwake nikiimba ule wimbo wa Tunalindwa na Yesu, watu wanabarikiwa. Kwa hiyo akaniambia si unipe huu wimbo niimbe remix. Nikamwambia niimbe remix. Nikamwambia mama mchungaji, basi nataka niuimbe huu wimbo nipige remix. Maana niliona aliupenda, na kweli kama ameupenda wimbo atautendea haki. Basi nimuombe tu aje turudie remix. Ndio maana nikapiga remix na wimbo umekuwa baraka, umefanya vizuri. Ni kwamba kabisa niseme tu kweli amefanya vizuri mama mchungaji Martha Mwaipaja, wimbo ameutendea haki.
Lakini pia kati ya nyimbo zako, kati ya nyimbo yako nyingine ambayo imefanya vizuri ni Sijaona Mwingine. Mara ya kwanza ulitoa Tunalindwa na Yesu kafanya vizuri, lakini mara ya pili kuja ukaachia Sijaona Mwingine nayo ikafanya vizuri. Kwa nini nyimbo zako zinakuwa zina, yani kitu gani ambacho huwa unakizingatia katika uandishi, labda katika utunzi mpaka zinakuwa zinafika mbali namna hii?
Ni kwamba kwanza niseme kwamba Tunalindwa na Yesu, wimbo ambao unabeba albamu katika albamu yangu ya Tunalindwa na Yesu, Nimemwona Bwana, ni wimbo ambao ulinipa kibali. Nimemwona Bwana, ni kwamba katika albamu yangu kuna nyimbo ambazo zimefanya vizuri ni nne, Jina la Yesu na Nimemwona Bwana. Ni kwamba katika ni kutulia tu katika kumuomba Mungu, kusoma Biblia na utunzi. Ndio maana niseme kwamba unaweza kufanya vizuri, na pia na utakatifu. Huwa Mungu anapenda sana utakatifu.
Kwa hiyo kitu unachokifanya kinakuwa vizuri. Unaweza imba kawaida, imba kawaida, lakini imba kwenye soma neno la Mungu, maombi na upako vinavyobeba mwimbaji. Yes.
Labda tungependa kujua historia yako kwa ufupi, lini ulianza kuimba, changamoto ambazo umekutana nazo ama umezipitia mpaka hapo ulipofika na kusema kama kuitwa Debora mtumishi wa Mungu.
Katika uimbaji kuna changamoto sana. Nimepitia changamoto sana, nimeanza uimbaji muda mrefu. Lakini ukitoa albamu lazima upeleke sokoni. Mwenzangu nilitoa albamu nikawekwa X, ikakataliwa. Sasa ilivyokataliwa nikashangaa.
Kwa albamu yako ya kwanza.
Yes. Nikasema sasa mbona mimi nikiimba kanisani nabarikiwa, watu wanabarikiwa na watu wanafurahi sana. Itakuwaje sasa mimi ninapeleka kazi sokoni, kazi inawekwa X? Nikakataa. Nikaenda kwa mchungaji Bahati Bukuku, kipindi kile alikuwa na CD, ni msambazaji. Nikamwambia mbona mimi sielewi? Nimeimba lakini watu wanabarikiwa kanisani, lakini nimepeleka kazi yangu sokoni, mbona imewekwa X? Akaniambia labda unarekodi kwenye studio za bei ndogo. Nikasema za bei ndogo, kwani wewe unarekodi wapi? Akaniambia studio ni kwa hiki. Nikaenda kwa hiki, sikufanya vizuri, sikuelewa kabisa. Nikasema hapa, yani nimepitia changamoto sana kweli kweli. Nikasema hapa nitafanyaje? Kabla mchungaji Bonnymwaitege hajakuwa mchungaji, ilibidi nimtafute. Nikamwambia kaka, yani nimeshindwa mziki, sijui. Waliniambia kwamba studio nzuri ndo unafanya vizuri, lakini sielewi ni ikoje. Nimeenda kule nimetoa kama milioni 1.5, lakini mbona sijafanyikiwa? Akaniambia kabla hajakuwa mchungaji, nilipofika nyumbani kwake akaniambia simama hapa sebleni. Nikasimama sebleni, akasema imba. Nikaimba. Nilivyoimba akaniambia mbona wewe una uwezo mkubwa wa kuimba? Una uwezo mkubwa wa kuimba, yani unaimba kama Kibalonja, unaimba vizuri, unaimba vizuri, lakini kulikuwa mambo ambayo haiko vizuri. Mziki kuna namna mianguko ya mziki na kuna namna mziki wanapeleka message inafika vizuri. Sasa niko pale, akaanza nielewesha sasa, akaanza kunifundisha fanya hivi, hapa unaimba hivi, hapa unaimba hivi, hapa unaimba hivi. Na kilichokuwa ananichanganya Kiswahili. Baada ya kuboresha Kiswahili
Unaongea lugha gani wakati huu?
nilikuwa naongea Kiswahili lakini Kiswahili kilikuwa kibovu kabisa. Kiswahili sio sahihi. Yaani kwa hiyo akanisimamia, akaniambia hapo gisi unavyoimba, hapa inatakiwa uimbe hivi, hapa uimbe hivyo. Na akanisimamia studio. Kwa kweli niseme tu kweli, namshukuru mtumishi wa Mungu Bonnymwaitege. Yaani kama nimefika hapa, kama nasikia kuna mtu anaitwa Debora Kihanga, anahusika mchungaji Bonnymwaitege. Maana haingekuwa mchungaji Bonnymwaitege, ningeimba sana. Yaani ningeimba sana, nimetumia muda mrefu. Ni kwamba unaweza kuwa mwimbaji, unajua kuimba, lakini kuna vitu ambavyo haujui. Kwa hiyo niseme kwamba nimshukuru mchungaji Bonnymwaitege kama nimefika hapa. Ni Mungu alimtumia mchungaji Bonnymwaitege mpaka leo umenisikia kwamba Debora ameimba. Na baada kutoka kama mimi na zinaenda vizuri. Kwa hiyo nikapata kibali, nikashangaa tu niko nyumbani, nyimbo haijapeleka redioni, wanaanza kuuliza, "Huyu ni nani? Tunamtafuta mtu fulani, tunamtafuta fulani, tunamtafuta fulani." Nikashangaa mtu anarekodi wimbo ulipiga redioni, akarekodi simu, akaenda kwenye wasambazaji, tunamtaka huyu mwimbaji, tutampataje? Tutampataje? Mimi niko nyumbani sijui kama hata audio unauza audio. Nikapata neema, akaniita huyo mhubiri wa Kenya, nikapiga copy audio. Nilishangaa kwa mara kwanza, nikasema kumbe ndo maana Rose Muhando aliimba utamu wa Yesu. Kumbe kuna utamu wa Yesu ndo huu audio.
Una mpunga mrefu.
Yes, nikapiga copy. Baadaye akaniita mtumishi wa Mungu Mpogo, nikafika pale nikapiga kopi. Kwanza nilisambaza mwenyewe. Mara kwanza watu wananiita kule Kariakoo, napita Kariakoo. Wewe leta kazi, watu wanakutafuta vipi wewe? Nilisambaza kama 8,000 mimi mwenyewe. Nikizalisha 500, kesho ishaisha, 500 imeisha, 500 imeisha. Nilichokifanya nikatafuta huyu baba ana maduka Segerea, Banana, Segerea, Geti. Nikafika pale napeleka 500, 500 inaisha, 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 inaisha. Kwa hiyo nikaamua kumpa Mbogo kazi, akaisambaza. Nikasikia kufurahia huduma ya uimbaji. Nilikuwa sijui kabisa, lakini nafurahia uimbaji, nafurahia huduma ya uimbaji.
Okay, umetuambia baada ya kazi kugoma ile albamu ya kwanza ulienda kwa Bahati Bukuku akakwambia kwamba inabidi ufanye wewe unafanya audio kwa maproducer wakubwa, lakini haukuridhika na majibu yake, ukaenda kwa Bonnny Mwaitege. Sasa Bonnny Mwaitege ni kitu gani cha kwanza ambacho alikwambia ukifanye ambacho kule kwa Bahati Bukuku umeambiwa?
Ni kwamba kabla hajaoa mchungaji Bahati Bukuku aliniambia kwamba kuimba kanisani ni tofauti na kukubalika kimataifa. Kwanza nilichanganyikiwa. Akaniambia kuimba kanisani watu wanafurahi, sio kuimba kimataifa, in the nation. Nikasema kumbe kuna kuimba kimataifa kukubalika na kuna kuimba kanisani. Yaani kuna kuimba kanisani kama mwimbaji na kuna kuimba kimataifa, kukubalika kimataifa na kukubalika kanisani ni vitu viwili tofauti. Nikashangaa, kwanza nilichanganya. Nikasema ina maana kuna watu wanaoimba kimataifa na kuna watu ambao wanaimba kanisani. Ina maana unaweza imba kanisani, wewe ni mwimbaji kanisani, na kuna tofauti ya kuimba kimataifa. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo, nenda kwenye studio ya Ike. Ilikuwa pale sijui Mwembe Chai pale. Nikaenda pale nikauliza wimbo shingapi, akanipa gharama, nikalipa kesh. Lakini nikaenda mwenyewe, yani sikuelewa hata nilichokiimba. Ni kwamba sikuelewa kabisa, niongee tu ukweli. Na unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sikufanyikiwa, nilishindwa, nimetumia hela kwa gharama lakini nikashindwa.
Nashukuru sana kwa muda wako Dada Debora, labda kuna chochote ambacho ungeweza kumalizia na ukashare na watazamaji wa Madora TV.
Niseme kwamba nashukuru mkurugenzi, boss wa Madola TV pamoja na waandishi wote, watazamaji wote, yani I say Mungu awabariki. Pia nirudishe shukrani zangu kwa Mama Dora, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mama ambaye ni mtulivu, mama ambaye anajishusha, anacheka na kila mtu, ni mnyenyekevu. Kwa kweli niseme ukweli, nampenda sana. Pia nawapenda sana. Mungu awabariki sana kwa kazi mnayoifanya, mtalipwa na Mungu.